Bodyguard maarufu nchini Tanzania ambaye alikuwa akizunguka sana na alikuwa akifahamika kutokana na kuwa bodyguard wa msanii Diamond Platnumz, Mwarabu Fighter ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba amepata ajali na amepasuka kichwa, lakini anaendelea vizuri baada ya kupewa huduma ya kwanza Lugalo. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Mwarabu Fighter aliandika, ndugu zangu, nimepata ajali mbaya sana, nimepasuka kichwani, ila ninawashukuru Lugalo hospitali kwa kunipatia huduma ya kwanza. Sasa hivi wananikimbiza Muhimbili, kwa hiyo dua zenu ndugu zangu. Na ameposti muda mchache uliopita kama masaa 3 au 4 hivi. Bodyguard huyu alipata umaarufu mkubwa baada ya kuwa bodyguard wa msanii Diamond Platnumz, na hivi karibuni kulikuwa na rumors kwamba ameachishwa kazi au hafanyi kazi tena kama bodyguard wa Diamond Platnumz. Na hii ilichangiwa kutokana na kile kilichozaniwa kwamba ni yeye kujihusisha kimapenzi na mmoja kati ya wapenzi wa msanii wa WCB Harmonize, ambaye mpenzi wake yule mzungu anaitwa Sara. Lakini pia hazikuwa confirmed kwa sababu watu hawa wameendelea kuwa karibu. Lakini pia kuna rumors kwamba jamaa yuko likizo, kwa sababu ukienda kwenye bio yake utagundua kwamba bado ameandika official Diamond Bodyguard. Lakini pia bado kuna email zake pale na vitu vyote vinavyohusisha kazi zake zinapatikana, kwamba ukitaka kufanya naye kazi lazima uende WCB. Kwa hiyo inawezekana kwamba Mwarabu Fighter bado yuko WCB na hajatimuliwa kazi kama ambavyo watu wanadhani. Inawezekana ni likizo tu, au inawezekana kulitokea makosa ya kinidhamu akapewa likizo. Kama unafuatilia utakumbuka kwamba kama unakumbuka kati kwenye sakata la Qboy Msafi, Diamond aliwahi kusema kwamba Kifesi alishawahi kupewa likizo ya miezi 6 kutokana na makosa fulani ya kinidhamu. Kwa hiyo inawezekana naye Mwarabu Fighter yuko kwenye makosa ya kinidhamu na amepewa likizo, au ni likizo za kawaida tu zile za muda mrefu, ndio maana haonekani akiwa na Diamond karibu. Kwa hiyo Mwarabu Fighter anaomba maombi ya watu mbalimbali wamuombee kutokana na ajali hiyo aliyoipata, na hajaongea chochote kupitia ukurasa wake wa Instagram wala watu wake wa karibu hawajasema bado baada ya kufikishwa Muhimbili. So ili kupata updates nyingi zinazoendelea, tafadhali naomba usubscribe, lakini pia usiache kutoa comment yako hapo chini ukimwombea chochote Mwarabu Fighter.